Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Kwa ujumla vitabu ni vinne. Cha kwanza Siwezi Kuzaa, cha pili Kifo cha AIDS, cha tatu Waziri na Malaya, na hiki cha nne Watoto wa Mjini.
Waziri na Malaya, kwa nini uliandika kitabu kenye kauli anwani nzito kiasi hiko, lakini haina tafsida kabisa bwana? Waziri na Malaya ilikuwaje?
Naam, mimi sikuona haja ya tafsida kwa sababu kama waziri ni waziri kwanza jina, lakini waziri ni cheo kinachotambulika, hakina haja ya kufanya tafsida. Na malaya ni neno la Kiswahili ambalo linaeleza tabia au
Uasharati, sio?
naam. Kwa hiyo sikuona kama kuna haja ya kuficha ile lugha, lakini pia niliona katika kuandika vile, bila shaka wasomaji watavutika kuona kulikoni waziri na malaya. Ni waziri huyu huyu ambaye ndiye malaya au ni waziri amekutana na malaya? Kwa hiyo walivutika kukisoma.
Walivutika kusoma.
Nilitengeneza nakala 3000 na nashukuru ziliisha, walau kama zilibaki chache sana.
Ndio.
Na kitabu cha nne ndio Watoto wa Mjini, hiki ambacho kimekuwa gumzo sana.
Kitabu cha nne,
Lakini kitabu hiki nimekiandika muda mrefu kidogo. Ni mkusanyo wa hadithi 5 ambazo pia nilizikusanya muda mrefu kidogo, lakini hasa zilikuwa zinaangazia kuhusu, tofauti na vile watu wanavyodhani kwamba watoto wa mjini kwa maana ya watu labda wajuzi wa mjini au kama hivi inavyojulikana watoto wa mjini.
Wakware Wakora.
Ni watoto hasa na ni watoto ambao wanakulia katika mazingira ya mjini, lakini ni kitabu kinachoangazia zaidi changamoto na adha zinazowapata watoto wanaolelewa katika mazingira haya ya kimji, mazingira haya leo ya kimji.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kweli ni hadithi ambazo ukizisoma unamaliza ukiwa na simanzi kidogo.
Ndio.
Hazifurahishi, zinakuwa na simanzi kwa sababu zinaeleza mazingira ambayo watoto wanakulia mpaka kukengeuka tabia zao, mpaka kuingia katika labda kuwa chokoraa, kuwa wezi, kuwa vibaka, au hata kuingia katika biashara ya kujiuza miili yao.
Ndio.
Ndio nimeangazia mule.
Watoto wa Mjini. Kwa hiyo ni vitabu vinne hivyo.
Ni vitabu vinne.
Sasa swali moja la kizushi tu kwamba katika kusoma soma kwako vitabu fasihi uliotaja Kifaransa, Kirusi, Kiingereza na nyingine na bila shaka Kiswahili pia, mwandishi gani anakuvutia katika kusoma kwako katika maisha yako? Ukimsoma kwa mfano katika fasihi ya Kiswahili, nani unaweza kusema huyu bwana kwa kweli ananikonga moyo wangu? Nani hasa mmoja?
Katika fasihi ya Kiswahili. Katika fasihi ya Kiswahili ukimwacha Shaban Robert ambaye tunamsifia na tunaujua uzito wa fasihi yake, ukimwacha yeye, mimi nadhani sitamchanganya na waandishi wengine.
Ndio.
Lakini mimi nafikiri wako waandishi wengi wazuri lakini mimi niliwapenda sana waandishi kutoka Unguja, waandishi wa Kizanzibari, na nimewapenda zaidi kutokana na matumizi yao ya lugha. Lugha yao, Kiswahili chao ni fasaha zaidi, na nadhani ni kwa sababu hawana lugha nyingine yoyote ambayo wanaizungumza tangia walivyozaliwa.
Ndio.
Kwa hivyo wana namna nzuri sana ya kucheza na lugha na kuelezea mambo. Kwa hiyo kina Mohamed Saidi Nyota ya Rehema, kina huyu Mohamed Saidi Abdullah, waandishi wote hao, kina Shafi Adam Shafi, wote mimi nimewapenda sana kutokana na
Sasa mmoja mmoja, ukiambiwa mmoja mwamba zaidi ya wenzie kwako wewe, kwa maoni yako.
inakuwa vigumu kwa sababu kila mwandishi ana jambo lake ambalo linakuwa na uzito zaidi, linakuwa na nguvu zaidi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa kweli siwezi kusema huyu kawazidi wengine kwa maoni yangu mimi.
Sawa, ushamweka kwa upekee Shaban Robert pale. Kwa hiyo tunaelewa.
Naam. Naam.
Katika maisha yako Mwafrika Merinyo, mwaka gani unakumbuka ulipata msukosuko mkubwa ukasema da, hapa sasa nimekwisha kabisa, na ukafikiri kwamba historia yako na kila kitu kimevurugika kwa tukio lililokupata hilo, ukasema da, hata ulipotoka ukasema kwa kweli sikufikiri kama hapa ningenusurika, iwe shule, iwe jeshini, iwe kazini, iwe popote pale kwenye maisha yako, popote pale jambo zito limekukamata.
Aha, kwa hiyo ni katika maisha. Jambo zito lilinipata wakati tulipopatwa na ajali ya moto mwaka 2003 nyumbani kwangu pale, kwa sababu pale nyumbani nilivyokuwa naishi na mke wangu tuliamua kwamba kwa uwani tutengeneze eneo letu la kazi. Kwa hiyo tukawa na kama kiwanda cha uwani hivi ambavyo Nimejagundua kwamba ndio tabia hata za wenzetu huko China, wanakuwa na viwanda vya uani na ndio mwanzo wa maendeleo yao katika viwanda. Kwa hiyo sisi tuliweka ofisi na kiwanda.